Shida.
Kama hawako sawa, unajua saa zingine pia tuone, unajua watu kila mtu ana maandalizi yake, kila mtu ana magumu anayopitia.
Yeah.
Maybe watu wameghafirika pia, si ndio? Wewe unapokuja kama mkubwa ukauliza, bana nyinyi vipi? Sawa, okay bana, kweli bana, sisi tunahitaji 1 2 3 4. Wewe umefanya kazi yako kama kiongozi, kama msimamizi, then everything is set.
Kuna kughafirika na kusahau.
Hayo mawazo yangu mimi kwamba wangejiongeza kidogo akauliza, bana vipi nyinyi?
Kusahau.
Kwa sababu unapokuja upande wa kulia na wakati kumbe kushoto kupo, unajiuliza, mkono huu wa kushoto, wewe bana nyinyi mna nini? Wanasema bana sisi tuko sawa, anyway nyinyi mko sawa. Kwa hiyo mnaendelea huko. Na hapo unajua unatakiwa kwenye kichwa chako uangalie mpira wa nchi hii unagawa pande mbili zilizo sawa kwa timu mbili. Zuberi, mimi ninachojaribu kumuelewa ni kwamba yes, kama ni milioni 40, si ndio? Kwa gharama za kuwasafirisha watu 48 wa Yanga.
8.
The same milioni 40 ukiwapa Simba watasafirisha watu 10.
Sasa maana yake utofauti
Naona sasa tayari kuna utofauti.
Na ile ni Cairo.
upo.
Kwa hiyo ilitakiwa ni iwe hivyo kwamba hawa mashabiki 48
Kwamba tuna na
Hivi 48, ngoja, hivi
48. Hawa
48
48,
tunawasafirishaje na hawa tunawasafirishaje?
na ndio
sorry, hawa 48 wameingia kwenye pipa, sio?
Maestro.
hapa ni basi
48 wako
Ndio wale wanani?
Wako Zambia sasa hivi.
wako Zambia wanaondoka.
bado wanaenda
Wale wanaopita hapa chini wanalipiwa kula, kulala na posho, kila kitu.
kila kitu ya.
Sasa hivi si wako Kapimposhi si wapi?
Sawa. Kwa hiyo anachokisema Zuberi, kama gharama yao ni milioni 100, ukichukua milioni 100 ile ile ukawapa Simba, hawatasafirisha watu 48 kwa sababu safari ya ndege is costly, gharama zitakuwa kubwa.
48. Ghali.
Ushaelewa?
But we are not, ukiangalia kwenye mazingira ya kawaida hauwezi kuipigia sana kelele. In case yani just labda Simba tuseme wangekuwa na wanakwenda labda other country of Sub-Sahara, let's say Angola, let's say Zambia, Zimbabwe, unaweza ukaweza
Lesotho.
Yeah, yani maestro, unachojaribu kusema ni kwamba serikali imetengeneza equality.
comparison.
Ekola.
Kwamba anyway sisi kugharamia team, what we can do, tunakupeni nyinyi milioni 150 na nyinyi milioni 150. Sasa nyinyi kama hiyo 150 mmeweza kusafirisha watu 12, that's you guys.
2.
Au utaamua
Hawa wenzenu kwa sababu ya uwezo wao wakisafirisha watu 35, hawa ni wao wenyewe.
Sawa.
Ila sisi kama ndo tunaosimamia mzazi au mlezi, tunatoa kiwango. Tukirudi kwa wanao, Idi inakuja. Bana, sikiliza bana. Kuna 150 hapa, kuna 150 hapa.
50 hapo.
Nyinyi nendeni zenu mkatafute.
Utajua.
Sasa hapo
Lakini usawa hautokuwepo.
mwingine akinunua kimoja cha gharama kubwa,
kila mmoja sasa, bana mimi nilikuwa nikanunue kiatu changu cha 100,000, alafu
Cha 100,000.
Bado kutakuwa hakuna usawa.
nitanunua jinsi ya 50,000. Sasa kama mtu mwingine sasa, mimi nitaenda kwa Mangi bwana.
sawa.
Nitanunua kiatu changu cha 35,000, nitanunua na vitu vingine vingine.
Yaani bado kiungo kutakuwa hakuna usawa.
Bado usawa hakuna.
Yes.
Yaani hoja ilikuwa
Kwa sababu unaangalia tuna umbali wa
No.
wa safari
safari.
Hapana, usawa upo jamani.
No, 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 no. No, no, no.
No, yani mimi nachukulia tu hivyo kwa sababu kama huyu anasafirisha mashabiki 10, huyu anasafirisha mashabiki 50, 60, ni vitu viwili
mashabiki 48 na usawa hakuna.
Usawa upo.
tofauti.
Usawa upo kwa anayesimamia, kwa sababu hakuna aliyemuongezea pesa.
Upo.
Wao wangeangalia umbali wa safari.
No, no,
Yes.
Ana kingine labda Tunu
no, no.
Kabisa.
unasema kitu kizuri, labda kilichoharibu ni anwani ya safari yenyewe. Tunasafirisha mashabiki 48. Tunatoa pesa kama tuliowapa. Tayari wale hawatakwenda 48,
Kulingana nao mashabiki.
Iko hivi.
watakwenda wachache
Wataenda
No,
10.
10 kulingana na pesa walionayo.
msimamizi anasema hivi, hawa si wamesafiri 48? Hawa gharama yao ya kutoa ni shilingi ngapi? Ambayo the same amount nitakupa wewe, kwa sababu mimi si niliyepanga wewe uende mbali. Upo. Mimi
Ni mashindano ndio yako hivyo.
unacholilia wewe ni kwamba kwa nini mwenzangu amepewa jinsi kadha, amepewa gharama hizi, na mimi ninachofanya nakupa wewe the same gharama, kwa sababu nikikuongezea wewe na huyu atasema why you gave him more money. Kwa nini?
Yeah.
Anasema
Kwa hali ya kawaida si unaangalia na umbali wa
No,
umbali wa safari
safari.
huo ni uwezo, swala la umbali wa safari mimi alinihusu, mimi nakugharamia wewe
Yes, umbali wa safari.
nakupa kiwango.
Linakuhusu wewe ndo baba, wewe ndo baba wa sisi ndo watoto.
pesa ile niliyompa mwenzio na wewe nakupa hiyo hiyo.
Na kikubwa jemedari unasema kinachoibua maswali namna ya anwani ya agizo la safari. Tutagharamia mashabiki hawa 48, sio? Wengine ukiwapa fedha tu ambayo inafanana na thamani ya 48, nataka na sisi tuone wetu 48 wako wapi?
Tubaki na mfano wa watoto wa maestro.
Watoto.
Kiungo. Kwa mfano, labda watoto wako wanatakiwa kusafiri, huyu anatakiwa kusafiri kwenda huku, huyu anatakiwa kusafiri, umbali ni tofauti. Unataka kuniambia utatoa pesa ambazo ni sawa?
Kwamba huyu kwa sababu ni mtoto wangu na huyu ni mtoto wangu, basi huyu natakiwa kumpa milioni 10, huyu nimpe milioni 10 hiyo hiyo, lakini anaenda safari ambayo ni mbali.
Safari. Wewe unakwenda Mwanza.
Hautolifikiria hilo?
Unaanza kunifikirisha.
No, eti naanza kukufikirisha, unaona?
Unaanza wangu kufikirisha.
Anyways, tuliache hivyo kwa sababu kuna kitu wamekitazama kama serikali, it's okay.
Unajua mimi najaribu kuelewa kwenye eneo la emergency ilivyokuja, ilivyotokea.
Ilivyotokea.
Unaelewa? Na wanalifanya hili, wanalihandle katika njia ya dharura. Sawa. Kwa sababu tukitaka kurudi nyuma huko, kama wenyewe walikuambia watu walichelewa, na ukienda huko inawezekana hao waliibuka baada ya kuona wenzao wamekuja. Maana kwamba okay, basi ni gharama tunazofanya ni hizi, basi anyway na sisi tukupeni gharama hizo hizo, mtakwenda na watu wangapi? Kwa sababu it was not in your plan, haikuwa plan yenu.
Yeah, emergency lab.
Nyinyi mmekuja baada ya mwenzenu kuona anataka, basi na nyinyi tukupeni, anyway tukupeni kiasi hiki, sasa nyinyi mtapata watu 12 au 30, that's you. Lakini at least na sisi tumekupeni kile tulichowapa hawa ambao ndo wali initiate ili jambo. Wanalihendo katika emergency. Hawalihendo kwamba ndo wamelianzisha kwamba sasa tutakupeni 48 48 au tutakupeni watu 60 60, lazima gharama zingezidi upande mmoja.